Hizo ndizi umetoa wapi?
Hmm?
Ndizi hizo umetoa wapi?
Si umenipa wewe?
Mimi nakupa ndizi? Wewe ndio umenipa hizi ndizi.
Hujanipa ndizi wewe?
Sijakupa ndizi.
Wewe umenipa wewe ndizi?
Mimi sijakupa.
Kweli? Niliona mkono umenipa ndizi. Lakini ule mkono ukiuangalia kwa mbali haufanani na mikono yetu.
Anasema nini huyu? Kwa hiyo aliyokupa anapokea pokea tu.
Lakini si ni tamu eh?
Eh, tamu.
Mm. Lakini kikubwa tumepunguza njaa.
Mm.
Tunajuaga huko huko itakuwa mizimu hii.
Mm.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Keri, unaliona ile jua?
Ile jua naliona na limewaka kweli, na linapiga tu hapa.
Basi litavyoenda kuzama pale, inatakiwa ufike sehemu yetu ile ya Gwila ili tukakamilishe jambo letu. Hii tumbi inatakiwa wakujue wewe ni nani. Njoo lile eneo letu Uigwila, na hakikisha unawahi kufika. Basi Keri, inatakiwa tufanye jambo, ardhi zipinduke, chini kuwe juu na juu kuwe chini, Itumbi tuifunike.
Mganga Ndele, sijui hata nikwambie kitu gani hapo, lakini mimi nadhani niliache kwenye mikono yako kwa sababu lipo mikono salama jambo hili, na mimi nakuhakikishia kwa wakati nitafika.
Keri, wavulile wavulile ani nigangandere amambo gavala uolo uolo.
Naona wakati wa simba sasa kutawala polini umefika, na huyu Ndele huyu akinipa nguvu zikanizidia tu, hata yeye namtawala. Siwezi kaa chini ya Ndele, siwezi kuongozwa na wazee tena. Mambo gavala wolo.
Come on.
Dadu.
Oh, tanashati ya kijiji chetu, mpiga mbiu bingwa kuwahi kutokea katika himaya hii. Kusifia kwangu sio bure, kumeambatanika na shida.
Oh, Mage. Una shida gani kwani?
Bingwa kupiga mbiu hapa kijijini. Nilikuwa naomba unikopeshe miogo mitano tu. Sio umeona hali ya kijiji chetu, nuru imeanza kuja tena. Kwa hiyo kwenye mashamba yetu ya kule chini nitakupa shamba moja ulime kwa ajili ya kulipa fidia.
Ah, Mage. Kuhusiana na miogo, hilo litakuwa swala gumu kwangu, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa hali halisi ya hichi kijiji. Lakini pia hata mashamba, kuna mashamba mengi ninayo. Kwa hiyo sitoweza kukupatia. Naomba unisamehe katika hilo.
Mchawi mkubwa wewe. Una cha kunisaidia mimi wewe? Nikopo na kupima tu imani. Hivi wewe ukijifananisha unaweza ukajiona kwamba wewe una uzuri wowote hapa kijijini? Wewe ndo mbaya kijiji kizima. Hauna hata haya wewe. Eh? Yaani mtoto mzuri kama mimi Mage, naweza kuja kuomba shida kwako? Mimi nikuombe miogo wewe? Nikupa na kupima tu imani. Una lolote? Pumbavu wewe. Yaani mimi na shida unashindwa kunisaidia? Yaani miogo mitano, yaani mitano tu umeshindwa kunipa. Yaani bora mimi nife njaa ila miogo yako iozee huko kwenye ghala. Ulaaniwe wewe pamoja na kijiji kizima. Washenzi nyie. Ase. Wewe nini? Wewe ni mchawi eti eh? Wewe ni mwanga eh? Unataka kutoa roho yangu sasa. Muone kule. Yaani utakuja kupata shida wewe. Utakuja uje niombe chochote kile. Sitakuja kukuruhusu. Yaani ukiniona usinisalimie. Yaani wewe. Ah.
Komoni.
Dadu.
Mjomba, ngoja nikupe hongera zako mjomba. Unajua jana ulicheza ngoma vizuri sana. Unataka kusema haukupata fursa?
Fursa gani Kisogo nayoongelea?
Jana ilikuwa siku maalum sana hapa Maameni. Mabinti walikusanyika kumburudisha mtoto wa mfalme. Mimi na wewe unajua kabisa tuliburudika pamoja. Unataka kusema sikupata shangazi mjomba?
Kisogo, kwanza apewe sifa mwalimu wale mabinti, maana aliwafunza ngoma wakafunzika. Sidhani kama kuna mwanakijiji alikuwa pale hakufurahia na ile ngoma.
Mjomba, kweli walicheza vizuri sana. Na mimi pia walinivutia. Nasisitizia hapo hukumuona shangazi.
Bwana Kisogo, nipo kwenye kampango.
Mjomba, shangazi.
Unajua Kisogo, wewe ni kijana mstaarabu, mcheshi katika kaya hii ya Maameni. Natamani na mjomba wangu Mwega angekuwa na tabia kama zako, lakini sielewi, sijui akili zake washamkongoloa yule.
Mjomba, Mwega Mgale bado ni mwezi mchanga sana. Kwa mvutie subira atakuja kuwa kama mimi.
Sawa bwana Kisogo, mimi nikaelekea shamba pale nikaweke miogo yangu sawa, si unajua tumbili saa hizi ndo muda wake.
Hongera mjomba kwa kuwa mkulima bora sana hapa Maameni pamoja na Itumbi nzima. Mjomba, umri unazidi kwenda. Sisi hapo tunataka shangazi. Unajua hapa Maameni kuna mabinti wengi sana tena wazuri. Kwa ukitutafutia shangazi kwetu roho itakuwa safi kabisa mjomba.
Bwana Kisogo, ngoja niwahi shamba mimi.
Bila shaka mjomba, mkulima bora wa kaya ya Maameni.
Leo hii ni vema tukaenda matembezini kwa ajili ya kuangalia angalia hii kaya na maeneo yanayozunguka kaya hii. Pengine tuna kitu cha kujifunza. Wanakwambia asiyekubali kujifunza kamwe hafundishiki. Ni nani atamfundisha huyo? Na asiyekubali kushindwa, kama hapa ni pazuri, basi sio mshindani. Na asiyekubali kukimbizwa hawezi kufika popote. Ni busara tu. Twendeni sasa.
Komoni.
Dadu. Fatuma, kuna jambo kama utojali nataka nikwambie. Unajua kuna vitu watu kama sisi umri ambao umeendaenda kuvisema inakuwa ni ngumu kidogo. Fatuma, pale nyumbani na kambuzi kadogo kwa ajili yako, baadaye unaweza ukaja.
Kumbe jambo lenyewe ni mbuzi. Mimi nikajua labda kuna jambo la maana unataka kuniambia. Hem, niache mimi niondoke zangu.
Fatuma.
Ndolele mai ndolele we, ndolele mai ndolele we, waindolela wirongo we, waindolela, waindolela wirongo we, waindolela, waindolela wirongo we, waindolela. Uneno abulile, abulile buli, najileni nikangandere, amambo shakagabala shakabala, shinjanjile shinjanjile, iwabula uje unu falume. Ah! Cha! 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 Shilisho! Shilisho!
Komoni.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utananana. Oh, oh, oh.